Hapa Jangwani bwana kununua jezi.
Namna kuna mtu nimemleta mimi boda boda.
Ah, kuna mtu umemleta. Umezionaje jezi lakini za wapinzani wenu?
Jezi sio mbaya, jezi wamejitahidi kwa mabadiliko makubwa tofauti na msimu uliopita. Yeah. Ila yani wamejitahidi, sio kama ni jezi kali useme jezi kwamba wametuzidi mpaka sisi.
Wamejitahidi. Ah, bwana, yaani kunjua moyo bwana.
Hamna, jezi hawajatuzidi. Sure, sasa wewe jezi ya Simba utafananisha na hii?
Umezishika. Hey, za msimu huu unamaanisha
Huo uongo. Huo msimu huu haiwezi kufanana.
nani? Kuna nini, kitu gani kimepishana sana ukiangalia?
Ile quality ya jezi ya Simba hiyo ni nyingine, hiyo ni nyingine.
Dunia nyingine.
Mimi jezi nimenunua kwa ajili ya Simba Day.
Kwa hizi ni kwa
Hii nimevaa labda sijanunua. Mimi jezi nimenunua, nimemnunulia mke wangu, nimenunua yangu kwa ajili ya Simba Day.
umeiweka.
Kwenye jambo letu. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja sio kabla labda nimetoka huko na safari zangu nije kwa sababu kushangaa jezi. Hamna. Mimi kuna mtu ambaye amenileta na mtu mimi sijashika jezi, umeniona nimeshika jezi?
Ah, bwana. Mbona ulikuwa unaishika hapo unaiangalia angalia? Ah, sasa umejuaje kama quality sio?
Mimi sijashika jezi, kuna waandishi walikuwa wananioji. Nimeambia, wameniambia tofauti umeanza umeona kuanzia wapi? Nimewambia mimi tofauti nilioanza kuiona ni kwenye kola.
Kwenye kola.
Ndio mimi nimeona tofauti, kwa lakini vitu vyote naona kama copy na kupostea.
Zote umeziona rangi zote?
Haina haja ya kuziona rangi zote sababu hazinihusu.
Sasa kwenye hizo tatu sasa, ipi ambayo unasema unavyosema kama amejitahidi kwenye hizo tatu, basi rangi ipi ambayo unaona ni nzuri?
Yanga misimu yote jezi nyeusi ndio huwa jezi nzuri.
Msimu yote.
Yaani misimu yote. Umuulize hata mshabiki wa Yanga yeyote, jezi nzuri inakuwa ni jezi nyeusi zote. Sasa kama mimi nitakuwa tofauti sijui, lakini mimi naamini mshabiki yoyote wa Yanga kumuuliza jezi gani ambayo nyie mshawahi kutoa na kuwa inafunika jezi zingine, atakwambia nyeusi.
Na nyie kwenu
Sina yetu, misimu yetu nyekundu.
nyekundu ndio zinakuwa kali.
Ndio, nyekundu, ila msimu uliopita jezi iliyofunika ni ya blue. Ya jezi kali ilikuwa ni ya blue.
Sawa, watu wanamaliza hapa wanaanza kufikiria siku za Simba Day, Yanga Day. Wewe kwenye Simba Day ya msimu huu nini ambacho pengine unakitamani sana kwa upande wako?
Mi sina ninachokitamani, ila mi najua kila Simba Day kuna kuwaga na surprise za kutosha. Kwa hiyo naweza nikatazamia nikaona kile likatokea hiki. Kwa hiyo si ni wazoefu wa hivyo vitu.
Nasubiri tu kuona.
Nasubiri tuone nini kitatokea basi.
Na jezi yako umeitunza, hujataka kuivaa.
Yaani hiyo imekaa pale. Imekaa yangu hapa, ya mke wangu hapa.
Aha. Na mke wako naye ni Simba.
Yaani wote Simba.
Ah, au ulimshawishi au ulimkuta hivyo hivyo anapenda Simba?
Hamna. Wewe mimi kwani naoa ni nilomoa ni mtoto mdogo si mkubwa? Mtu mkubwa huwezi kumshauri, uongo. Yaani utamshauri kwa vitu vingine ila sio kwa ushabiki. Kwani wangapi hapa mke wake Yanga mwingine Simba? Kwa hiyo mimi sio kama nimlazimishe bwana mimi Simba na wewe kuwa Simba. Hiyo yeye mwenyewe alishakuwa tayari kuwa mnyama.
Mwenyewe tayari.
Kwa hiyo
Na mtoto umemchukulia jezi ipi sasa mtoto?
mtoto bado mdogo, mimi mtoto mdogo.
Hawezi kuvaa jezi.
Hawezi kuvaa jezi bado mdogo.
Unamkosea. Sasa zipo za watoto.
Hawezi kuvaa jezi bado. Miezi 6 bado mdogo. Bado.
Kwa hiyo familia yako ni familia ya michezo.
Yaani ni
Mkishinda mna enjoy, mkifungwa mnalia wote.
sisi tukifungwa ni matokeo. Sisi kulia hatuwezi kulia kwa sababu kama mtu unajua mambo ya michezo, kufungwa kupo.
Unajua kulia kisa michezo.
Hawezi kulia. Mimi sijaifikiaga hatua ya kulia. Japokuwa unaumia kwenye moyo, lakini kulia sasa hiyo imezidi.
Imezidi.
Hiyo imezidi. Yaani hiyo ni too much.
Lakini ndio mahaba ya
Hawezi kuwa hivyo. Wapo wanalia, ila mimi kwangu mimi sijai kulia. Mimi kweli ni Simba kweli, ila hata ikifungwa najua tumefungwa sisi hatuko sawa. Unafungwa alafu wewe unaona timu yako iko vizuri alafu unafungwa, hapo ndio unaumia. Mimi zinaumia timu yangu ikifungwa alafu ikifungwa na timu kama mbovu. Lakini naona kabisa timu iliyocheza naye ni timu kubwa, imenizidi vitu fulani, mimi siwezi kuumia. Vitu vya kawaida kwenye mchezo.
Sawa, tukimalizia sasa, unakumbuka siku ya paredi kuna tukio ambalo mlilifanya hapa na kuna mzee nilikuwa naongea naye anasema sasa hapa watajuta, watajua kwamba sisi tulikuwa tunaambia, tulikuwa tunamaanisha. Ulipofika hapa hawajakuzingua zingua labda.
Wawezi hawa watakayeweza kunizingua hao sio wana michezo. Kwani ni mimi peke? Umeiona jezi ya Simba ni peke yangu?
Hamna.
Ni peke yangu?
Sasa tushavuka huko. Yaani sasa hivi tushakuwa tumeshaeleweshwa nini maana ushabiki.
Sio uadui.
Mimi namtoa mtu kule namleta huku kuja kuchukua jezi ya Yanga. Zamani hivyo vitu hamna. Na maana ingekuwa zamani mimi ningeishia kule, yaani ni kwenye hivi vifusi nisingefika mpaka hapa.
Unaogopa yani kukanyaga.
Yaani mimi nimejiamini, nimevuka, nimetoka, nimepaki pikipiki pale, nimevuka mpaka huku. Yaani na maana nimejiamini.
Huyo ni kijana wangu huyo. Kaja ndio yeye kanileta.
Kumbe ndo kakuleta.
Ndio kanileta.
Maana akasema kuna mtu nimemleta, sijui ni nini. Kumbe ndo wewe.
Nimekuja kununua jezi tatu, ndo mimi bwana. Huyu kijana wangu, kwa hiyo haogopi popote napoenda yeye yupo. Kwa hiyo bwana, nawasihi watu wote njoeni bwana, tunasemeje Yanga mwakani tena. Muzo Furniture for everybody. Hatutaki hela sisi, tunataka umaarufu, watu watujue jamani. Njoo.